Bana, karibu mtazamaji kwa ajili ya kuangazia taarifa ambazo tuko nazo hii leo. Unaambiwa mama mzazi wa Zuchu Bidada Khadija Kopa amemjibu Mange na mashabiki mbalimbali ambao wanamtukana Zuchu. Diamond hampendi, kafosi ndoa, ndo maana ameolewa ndoa ya mkeka. Bana, mambo yako hivyo. Official Rose D kwenye microphone kwa ajili ya kukuhabarisha. Moja ya story ambayo imetembea sana kwa sasa mitandaoni ni ujumbe ambao mama mzazi wa Zuchu bibie Hadija Omari Kopa ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, upande wa Insta story. Ujumbe huu bwana ni kama ametuma jibu fulani hivi kwa maadui wa Zuchu akiwemo bidada Mange kutoka kule Marekani ambaye ni adui mkubwa, kipaumbele cha kwanza kabisa kwenye kutaka kuvunja penzi la Zuchu na Diamondplatnumz. Nadhani wote tunafahamu kuwa wiki kadhaa ambazo zimeweza kupita Diamond aliposti picha pia kwenye ukurasa wake wa Instagram akionyesha kuwa amefunga ndoa kimya kimya na Zuchu, ambapo maneno yalikuwa mengi sana, mara aliolewa na kupewa talaka siku ya pili yake na mambo kibao. Baadaye tukaona Zuchu alibadilisha bio yake ya Instagram na kuweka yeye kwamba ni mke halali wa Diamondplatnumz kwa kuandika kuwa Mrs Nasibu. Mashabiki walizidi kuongea mengi wakisema kuwa mbona kama Zuchu yeye ndo anatumia nguvu kubwa sana kuwaaminisha mashabiki mitandaoni kuwa kaolewa na Diamond, lakini Diamond kama hana muda hivi kwa nini? Mpaka wengi wakasema kuwa huenda wanatafuta kiki mitandaoni. Baadaye mama mzazi wa Diamond alithibitisha kuwa Zuchu ni mkwe wake, kwa maana ya kuwa mwanae Diamond amemuoa Zuchu. Maswali yalikuwa kwamba kama kweli Diamond kamuoa Zuchu, mbona familia haikuwepo? Kwa maana hakumuona baba wa Zuchu wala mama yake, na kwa upande wa Diamond hakuonekana mama Diamond ambaye ni mama Dangote. Sasa jibu likawa sio lazima familia iwepo, akiwepo shehe na imamu inatosha, maana hao ndio wawakilishi wa Mungu. Majibu ambayo yalizidi kuwashangaza sana mashabiki, lakini wakaacha tu iwe hivyo, maana ishapita. Hata wakiongea basi inakuwa haisaidii kitu chochote. Lakini pia ndoa ikawa imeshapita tayari. Sasa bana, siku ya jana yameibuka mapya mara tu baada ya mzazi wa Zuchu Bi Khadija Kopa kupost ujumbe kupitia Instagram ya kwake upande wa Insta story. Ujumbe huo umezidi kuwashangaza sasa watu mitandaoni, kuonyesha kuwa naye ni kama anatambua kuwa mwanaye ni mke wa mtu wakati hakuwepo kwenye ndoa ya mwanaye. Ni sio mwingi wa maneno, ni kusogezea tu kile ambacho alikiandika Mama Zuchu kwenye Insta story yake kwa faida ya kwako wewe ambaye unafuatilia channel ya Bio Media. Mama Zuchu ameweza kuandika hivi: Zuchu ameolewa licha ya kwamba mimi sikuwepo siku yake ya ndoa, ila namshukuru Mwenyezi Mungu mwanangu kaolewa. Sikuwepo kwenye ndoa ya mwanangu kwa sababu nilikuwa kwenye shughuli zangu zingine, ila nashukuru Mungu mwanangu amesitirika. Basi maneno ya mama mzazi wa msanii Zuchu yalikuwa ni ya namna hiyo. Nini maoni yako mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu ya Bio Media juu ya hili? Ambako tunaona mama mzazi wa bidada Zuchu naye pia ni kama anawaaminisha watu kwamba mwanaye ameolewa, japo maneno yamekuwa mengi, hususan kwa dada wa taifa amekuwa akizungumza mengi sana kuhusiana na hii ndoa ya Zuchu pamoja na Diamondplatnumz. Hataki kabisa kuamini kwamba wameolewa ukilinganisha na ambayo yanaendelea kwa sasa hivi kwamba Diamond anaenda kwenye show lakini anaenda peke yake, haendi na huyo Zuchu ambaye ni mke wake. Sasa swali linakuja, hii ndoa vipi? Huko kuolewa ni gani? Mbona kama watu hawaelewa wanabaki na maswali. Lakini yote kwa yote tunapaswa kuamini kwamba Zuchu ameolewa kwa sababu mama yake ameonyesha hilo. Lakini pia ukiangalia bio ya Zuchu inatuaminisha kwamba yeye ni mke halali wa bwana mkubwa Diamondplatnumz, Simba la Masimba Dangote, ambaye kwa sasa hivi yuko kule nchini London akiendelea kukiwasha kweli kweli, lakini pia yuko na familia yake. Zuchu ambaye ni mke wake akiwa hapa hapa Bongo akiendelea na mambo mengine. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Drop comment yako chini hapo, tutapita nayo uzuri kabisa next video. Mimi ni Official Rose D na hii ni channel ya Bio Media. Endelea kusubscribe, endelea kutufuatilia.